Warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Sofia binti Hamza. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa darasa la kina mama Ahbabi Rasul Islamia. Napenda kuwafikishia kile kidogo nilichojifunza katika madrasa hii. Mada yangu nitazungumzia haki ya mume juu ya mke. Qala Allahu ta'ala, ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala Allahu ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Ruya linabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala fi hijjatil wadaa ba'da an hamida Allahu wa athna alayhi wa wala ala wastawsu bin nisa'i khaira fa innama hunna awanin lakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalika illa an yatina bifahishatin mubayyina fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna daraban ghayra mubarrih fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila ala inna lakum ala nisaikum haqqa wa linisaikum alaykum haqqa fahaqukum alayhin an la yu'tina firashakum man takrahun wa la ya'dhan fi buyutikum liman takrahun ala wa haqquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul mar'ati ala zawji an yut'imaha idha ta'ima wa yaksuha idha iktasa wa la yadhruba alwajhi wa la yukabbih wa la yahjuruha illa fil mabit. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, shikamaneni na wanawake kwa wema. Na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wana mfano wale ambao iko juu yenu kwa kuwahusia wema, na wana wanaume juu yao daraja. Na imepokelewa kutoka kwa Mtume amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, haka yeye amesema katika hija ya kuaga baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu juu yake, ehe, shikamaneni na usia wangu kwa kuwahusia wanawake heri. Haka hawa wanawake ni wasaidizi mbele yenu, hammiliki kutokana nao kitu chochote lisilokuwa hilo, isipokuwa akitenda machafu yaliyo wazi. Wakiyatenda hayo, waonyeni na hameni katika kitanda, na apigeni pigo lisilo lenye kuumiza, na pindi wakiwatuini msitafute juu yao njia. Ehe, zindukeni, mna nyinyi juu ya wake zenu haki na wana wake zenu juu yenu haki. Haki zao zilizoko juu lenu ni kutolikanyagisha tandiko yenu kwa yule ambaye mnamchukia, na wala asitoe ni katika nyumba yenu kwa yule ambaye mnamchukia. Ehe, haki zao zilizoko juu yenu ni kuwafanyia wema katika kivazi na chakula. Na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, haki ya mume juu ya mke ni kumlisha pindi akitaka kula na kumvisha pindi akitaka kuvaa, na wala asimpige usoni na wala asimsimange na wala asimhame isipokuwa katika chumba. Wakala sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajuli tazawaja imra'atan la makalla min almahri au kathura laysa fi nafsihi an yuaddi laha haqqaha khadaha famata wa lam yuaddi ilaiha haqqaha laki Allahu yawma alqiyamati wa huwa zani. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, mwanaume yeyote aliyemuoa mwanamke juu ya uchache mahali au wingi, na haikuwa katika nafsi yake kumtekelezea haki yake, na akamhadaa na akafa, na wala hakutekeleza haki yake, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mzinifu. Alhadith. Waqala sallallahu alayhi wasallam, inna min akmal mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa altafahum bi ahlihi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Waqala khairukum khairukum li nisaihi Wa ana khairukum linisai. Waqala man sabara ala su'i khuluqi imraati a'tahu Allahu min al-ajra mithlu ma a'ta Ayuba alayhi salamu ala balaihi. Hadithi. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, hakika mkamilifu mno wa waumini ni imani, na mzuri wao wa tabia, na mpole kwa watu wake. Na amesema Mtume amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Na akasema mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Na akasema yeyote mwenye kufanya subra juu ya tabia mbaya ya mke wake atampa Mwenyezi Mungu malipo mfano waliompa Ayubu juu yake rehema na amani juu ya balaa lake. Enyi kina mama mliohudhuria, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tusilikanyagishe tandiko la mume. Maana yake tuache uzinifu au mambo machafu, kwa ikiwa kwa dhahiri au kwa siri. Na vile vile Mtume anasema azinaa yurithul fakr, zinaa inaleta ufakiri. Kwa hiyo ndugu kina mama, zinaa ni jambo baya sana ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu na pia linamchukiza. Na vile vile Mtume anasema manzana au sharibal khamri, mwenye kuzini au mwenye kunywa pombe, naza Allahu minhu imani, anamvua Mwenyezi Mungu imani. Kama yakhlaul kamisa min ra'si, kama vile anavyovua mtu nguo katika kichwa chake. Kwa hiyo ndugu kina mama, tujitahidini sana kuepuka zinaa, maana ni jambo baya sana ambalo linatupelekea tuwe ni wenye kuvuliwa imani. Tujitahidini sana tuepuke zinaa ili tusiwe miongoni mwa wenye kuvuliwa imani, na pia tuwe ni wenye kuliziwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah, mashallah. Asante kwa ujumbe wako mzuri. Ila kina mama tuna tabia moja. Kuna mazingira tukikutana huwa tuna tabia ya kutoa kwenye wallet zile pesa zetu na kuwatunza. Japo kuwa wanaoyafanya yanawezekana yakawa hata hayamridhishi Mwenyezi Mungu, lakini pale tunapokutana mazingira mazuri kama haya, ukapewa maneno ya Mwenyezi Mungu, ni wabakhili juu ya hilo. Nimeshindwa kuwaelewa kina mama. Naomba mtoa mada nafasi ya tatu, Amina binti Idi, Mama Fayyadhi. Mashallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu ni Amina binti Idi, ni miongoni mwa wanafunzi wa darasa la kina mama Ahbabu Rasuli Islamia. Mada yangu nitaendeleza alipoishilia mwenzangu Sofia binti Hamza, huquqi zaujati ala zauji. Wa'lam annahu yanbaghi lirajuli an yusiya imra'atahu wa yudhakiraha, faqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan qala ya ahla salatakum siyamakum zakatakum miskinakum yatimakum jiranakum la'alla Allahu yajma'akum ma'ahum fil jannati wa an yunfiqa 'alayha 'ala qadri wus'ihi wa an yastahmila 'alayha wa yatalattafa biha. Najua kwamba inatakikana kwa mwanaume kumuhusia mke wake na kumkumbusha. Hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amrehemu Mwenyezi Mungu mwanaume aliyesema, enyi wapenzi wa familia yangu, lazimianeni na swala zenu na funga zenu na zaka zenu na maskini wenu na mayatima wenu na majirani zenu, huenda Mwenyezi Mungu akawakusanya pamoja nao katika pepo, na atoe matumizi kiasi anachoweza, na amvumilie yeye na amfanyie upole. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, laula anna Allaha satara almar'ata bilhaya'i lakanat la tusawi kaffa min turabi wa an yuslikaha sabila alkhairi Wa an yuallimaha ma tahtaju ilayhi fi dini min ahkami taharati wal haidh wal ibadati. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lao wasingelikuwa Mwenyezi Mungu amemstiri mwanamke kwa kuwa na haya, angelikuwa halingani sawa na kiganja cha mchanga. Na muongoze yeye katika njia za kheri, na amfundishe yale ambayo yanahitajia katika dini, katika hukumu za tahara na hedhi na ibada mbalimbali. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi, warrajulu ra'i fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'i fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal ibnu ra'i fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kutoka kwa Bin Umar, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakaya amesema, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na imamu ni mchunga naye ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na mwanaume ni mchunga katika ahali zake naye ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe naye ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na mfanyakazi ni mchunga katika mali ya bwana wake naye ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na mtoto ni mchunga katika mali ya baba yake naye ni mwenye kuulizwa kutokana na alichokichunga. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah Allah katika wanawake, hakika hawa wanawake ni amana mbele zenu. Yule ambaye hakumwamrisha mke wake kuswali wala hakumfundisha, hakika amemfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, muamrishe mke wako kuswali na ufanye subra juu yake. Waruya anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yalqa Allahu subhanahu wa ta'ala ahadun bidhanbin a'zam min jahalati ahlihi wa yuqalu awwalu ma yata'allaqu birrajuli yawma alqiyamati ahluhu wa auladuhu yaquluna ya rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajuli fa innahu lam yu'allimna umura dinana wa kana yut'imna al-haram wa nahnu la na'lam fayudrabu ala kasri al-harami hatta yatajarrada lahmuhu thumma yudhhabu bihi ila an-niran. Imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kutana na Mwenyezi Mungu kutakatana mawi kwake hali ya kuwa ametukuka mmoja wenu kwa dhambi iliyokuwa kubwa, yule ambaye amekuwa mjinga katika familia yake. Na amesema, la mwanzo yenye kufungamana na mwanaume siku ya Kiyama ni wake zake na watoto wake. Watasema, e Mola wetu wa haki, tuchukulie haki yetu sisi kutoka kwa mtu huyu. Hakika yeye hakutufundisha mambo ya dini yetu na alikuwa akitulisha haramu hali ya kuwa sisi hatujui. Atapigwa kutokana na chumo la haramu mpaka zitachanika chanika nyama zake, kisha atapelekwa kutokana na hiyo chuma ya haramu motoni. Ndugu zangu akina mama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lao asingelikuwa Mwenyezi Mungu amemstiri mwanamke kwa kuwa na haya, angelikuwa halingani sawa na kiganja cha mchanga. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu angetuumba bila haya, ingekuwa tu kiganja cha mchanga kina thamani kuliko mwanamke. Ijapokuwa tumeumbwa na haya, lakini bado kuna watu wanavaa nguo ambazo sio za stara mabarabarani. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, alhayau min alimani alhayau la yati illa bikhairi, haya ni katika imani, haya haileti kitu isipokuwa kheri. Allahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bibi, haki yako mami, sio kwa kusoma huko. Mashallah, mashallah. Yaani sio kwa kuhifadhi huko, mashallah. Haki yake, na ustadha ameonyesha mfano, Kwamba huyu anahitaji kupongezwa. Jamani, mtu yoyote akifanya jambo zuri basi kwamba kafanya vizuri. Hongera sana kwa mtoa mada, umefanya vizuri, mashallah, mashallah, mashallah. Asante. Allah akuimarishe darasani, Allah akujalie utoro usiwepo, Allah akufanyie wepesi mambo yako ili uweze kutulia darasa zaidi na zaidi, na ninategemea ndo maustadha wa baadaye ndo mnaweza mkashika darasa insha Allah.